Ndani yako inakusaidia uweze kushinda majaribu. Jambo la juu nimesema kushinda dhambi. Sasa nasema kushinda majaribu. Dhambi na majaribu ni vitu viwili tofauti. Imani yenye nguvu iliyozalishwa na imani ya kimungu inakuwezesha kushinda majaribu. Ninajua kila mtu yuko mahali hapa anapita kwenye adha, changamoto, matatizo mbalimbali, lakini ukiwa na hiyo imani yenye nguvu ndani yako inakuwezesha kushinda majaribu. Pale unapokutana na jaribu, imani ya kimungu ndani yako inakusukuma kwenye ushindi. Unaweza kushinda kwa sababu ndani yako unaongozwa na imani ya kimungu, ambayo hiyo imani ya kimungu imeshazalisha imani yenye nguvu. Hiyo imani yenye nguvu inakuwezesha kushinda dhambi, inakuwezesha kushinda majaribu. Ni binti labda anafanya biashara, anauza matunda, anatembeza kwenye magari, anatembeza mo barabarani. Baba mmoja akasimama na lori lake, anamwambia binti, haya, shilingi ngapi machungwa? 200 moja. Hesabu yako mangapi? Nitayanunua yote. Anamimina ungo mzima kwenye gari. Baadaye anasema haya, hebu njoo njoo, na wewe panda kwenye gari, hata wewe mwenyewe nitakununua. Sasa binti ambaye hana ile nguvu ya kumwezesha kushinda yale majaribu anaitikia amen kaka, ubarikiwe sana. Amen, amen kaka, amen, amen kaka, kaka yako huyo, mnajuana huyo, damu moja huyo. Amen, amen kaka. Mtu kashaingia majaribuni tayari, kashaingia kutenda dhambi. Lakini ile imani ya kimungu ambayo imekuzalishia imani yenye nguvu ndani yako inakuongoza, inakwambia hapana, achukue tu machungwa, akupe pesa, tembea, nenda kanunue mengine kama muda bado unaruhusu. Kwa nini? Kuna kitu kinakuongoza ndani. Lakini kama hakipo, tutazama poza. Tutazama poza. Kanisa letu litakuwa mapoza. Hakuna uamsho, hakuna kuomba, hakuna nini, kunakuwa kukame. Hata unavyohubiri hapo ukisema tu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, tamani ibada ishe haraka. Kwa nini? Kanisa limejaa mapoza. Lakini kanisa likiwa na watu ambao wana imani ya kimungu, imani ya kimungu imezalisha imani yenye nguvu, imani yenye nguvu inamwezesha Mkristo kushinda dhambi, inamwezesha Mkristo kushinda majaribu. Na hiyo ndio tunaitaka. Na hiyo ndio tutakayoizungumzia kwa hii wiki yote, imani ya kimungu. Sio kwamba naenda tu kusali ili nionekane, naenda kusali kwa sababu ndani ya moyo wangu ninamwamini Mungu, nina imani ya kimungu. Alafu nina ile nguvu ya imani inanisukuma kwamba hapana, huwezi kulala, amka, nenda kanisani. Inakupa msukumo wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Baba mmoja ni Mkristo mwenzangu alinifurahisha sana aliponipa kichekesho au kisa hiki. Yeye ana familia yake na watoto wake na mke wake, wamefanikiwa, wana magari ya kutembelea, anafanya kazi huko mjini Posta. Sasa siku hiyo alipoamka asubuhi na mapema, atoke nje aondoke aende kazini kama ilivyo kawaida, akakuta gari yake imezungushiwa unga. Unga umezungushiwa gari yote. Sasa akaogopa, akasema hapana, siwezi. Akajaribu kusogea, lakini akasema hapana, hapo wachawi wameshanitembelea, hapa siwezi. Kama ndani yake angekuwa na imani ya kimungu, angepiga, angepiga, angepiga fire, angepiga fire, angefungua gari, anaingia, anaendesha, hana wasiwasi. Lakini aliogopa, na ni Mkristo mzuri na anajua mafundisho mengi ambayo nimefanya semina pale usharikani, nimeshafundisha, anaelewa. Lakini hapa imani yake ilitindika, akaogopa jaribu lile alilozungushiwa tu unga kwenye ile gari.